Naitwa Fauzu.
Moses Phiri umemuona?
Ndio nimemuona kwa macho yangu.
Maana ulikuwa mnaongea unasema leo nimemuona kwa macho yangu, sitaki kusimuliwa na mtu.
Ndio nimemuona mtaalamu kaingia.
Baada ya kumuona nini kimekujia kichwani kwa haraka haraka?
Sisi tunachotarajia sasa hivi ni kuangalia msimu unaokuja tuweze kuona atafanya vipi. Ubingwa lazima tutachukua mwakani.
Ukiangalia miguu unaona boli lipo?
Yule mtaalamu mwenyewe tunaona mambo yake yanaonekana tu, tushacheki hata clip zake, mtu akupiga magoli ya mbali. Kwa hiyo tutafanya vyovyote tu.
Unahisi ataongeza nini katika kikosi cha Simba Sports Club?
Kwa sasa hivi ni striker tu, kinachotusumbua striker na wachezaji wengine wengine tu, marekebisho ya kawaida. Kwa hiyo hamna tatizo lolote zaidi ya striker.
Mmekaa mbali, sogeni kwa hapa bwana tuongee. Si mmeshinda leo idadi kubwa ya magoli 3-0, alafu kwao waliwafungeni moja hapo Ononga baba paroko. Leo kashindwa kunini hapa? Kuziona nyavu zenu imekuwaje hapa?
Kikubwa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi tuliopata leo. Kikubwa tulitaka tuweke heshima tu kwamba siku ile walikuta, yani ukimfunga Simba basi ujua ana jambo lake na anaifanya, au bahati mbaya tumebahatisha yani. Unajua timu inapokufunga kwa kubahatisha haiwezi kufanya tena vizuri kwenye ligi, kiusema ukweli yani. Ila mashindano tumeyashukuru, tumeyapokea, ubingwa waliochukua tunawashukuru, tumewapongeza kwa walichokifanya.
Au unampongeza mtani eh?
Nampongeza mtani kwa kitu alichokifanya, ila huko anakokuja kuna ligi ya wanaume na ligi ya wavulana. Yeye atachagua akacheze ipi?
Kwa maana gani?
Na manangu, ila aangalie ili taifa la Tanzania.
Maana yako ni ipi? Nipe hiyo maana yako kwanza afu tuendelee huko. Ligi ya wanaume na ligi ya wavulana, twende hapo.
Hapana. Atajua baada ya kufika hiyo ligi sasa, kwa sababu alitukebeli sana kwa maneno ya kejeli makubwa sana. Mambo mengi sana alitudharau, lakini sisi kama mashabiki wa Simba tunajua tunapitia njia gani. Inatakiwa atuheshimu kwanza, achukue njia ambazo tunapitia sisi ili ligi yetu iendelee kuwa bora.
Wana Simba mmeshusha chuma, wenyewe mnamuita mfungaji wa magoli ya kutisha. Chuma mnamuita mfungaji wa magoli ya kutisha.
Moses. Anaitwa Moses Phiri. Leo kaja pale nimemwona. Ai bwana
Baada ya kumuona
Yaani jikuta nimekuwa na furaha moja kubwa sana. Mchezaji akikosea tu mimi naomba sababu Moses Phiri atoke juu aje chini pale afanye hesabu aingie yeye.
kwa mtaona acheze leo.
Tunatamani acheze hata leo. Tunatamani acheze hata leo. Kikubwa kabisa tunawaambia kabisa ligi haitochukua muda mrefu. Wajipange, ligi haitochukua muda mrefu. Wajipange.
Na nyinyi wana Simba mnahisi atakuja kuongeza nini katika kikosi chenu Moses Phiri?
Amekiona. Ameuona uhitaji wake na ameona ukubwa wa mashabiki jinsi wanavyomhitaji, na amejua kabisa washabiki wa Simba wanahitaji nini, mapungufu gani walikuwa nayo. Ndio maana leo amekuja pale kaa jukwani tu ameangalia mapungufu kibao na ameyaona na atayafanyia kazi.
Mmependeza sana hapa, nimependa hili. Lakini dada hapa alikuwa anasema kwamba ile nilivyosema Moses Phiri akasema hebu rudia tena, naomba ulirudie wewe. Anaitwa nani?
Moses Phiri, fundi wa mpira.
Anacheza nafasi gani?
Fundi wa mpira.
Nafasi gani?
Yaani yule pale yule, unajua nafasi anaicheza Kagere? Afu anazidi kuwa zaidi ya Kagere. Yaani ule striker ule unazidi kuwa zaidi ya hatari.
Kwa magoli ya kutisha. Umemuona kwa macho yako, hujasimuliwa tena.
Unamjua yule mwenye manywele manywele yule?
Nani wewe?
Usitaki nimtaje.
Wa wapi?
Anatokea Utopolo.
Yaani anatoka kwa Yanga. Mwenye manywele manywele pale nani kwa haraka? Kama wengi wana nywele pale ujue.
Watajiuliza.
Nani?
Watajiuliza.
Mwenye nywele nani pale?
Yule mfuga ng'ombe.
Ni Mayele? Ndio mfuga ng'ombe huyo.
Huyo yule yule atakaa sabu.
Ila anatetemesha huyo.
Afu ataona hatari. Hawezi kutetema mbele ya Inonga. Hawezi kutetema mbele ya Inonga. Kabisa.
Kwa umemuona Moses Phiri, baada ya kumuona sasa wewe mwana Simba, unahisi kwamba kikosi kitakuwaje na ataongeza nini ndani ya kikosi?
Yaani kitakuwa bora. Afu yani ile Simba ya kimataifa inakuja kusimama hivi. Alafu na kupromise msimu huo nusu finali ya kwetu tunaingia na kombe tunamalizana nalo.
Hamna wasiwasi. Jana uliangalia mtani wakati anakabidhiwa ubingwa jana alivyocheza?
Mimi siwezi kuangalia.
Kwa nini sasa?
Kwa kweli siwezi kuangalia.
Kwa shida gani? Lakini unajua kama kashinda.
Kwa raha zote. Kwa raha zote sikujisikia tu kuangalia.
Raha tena jamani.
Kwa raha.
Lakini unajua kama ametoa ubingwa na walifunga magoli mangapi unajua?
Najua matatu.
Magoli mangapi? Wafungaji unajua?
Siwezi kujua na sitaki kujua.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, Salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.